Wewe vipi? Vipi?
Yaani blaza, mimi sipendangi dharau katika maisha yangu.
Yaani imekuwaje?
Mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo ananichachafya mimi. Kudadeki kanipandisha maruani yangu.
Subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Kusema umepandishwa mashetani, kila mtu atapandisha mashetani yake hapa, tutashindwa hata kuelewana. Kila mtu ana shetani baya.
Oa blaza, mimi hamna kitu ambacho sifagilii kama dharau. Alafu mtoto mdogo ananiletea dharau. Eh? Ananiita mimi mfupi. Ananiita mimi mfupi mbele za watu. Mimi mfupi. Eh? Mbele za watu ananichalazia watu kibao rafiki yangu. Watu muhimu kibao, maduu kibao, mimi niko sema demu. Ananichalaza mimi mfupi. Yeye ananijua sana au vipi yani? Hata nisikilize blaza. Mimi hapo kwenye naenda kukichafua, afu poa tu. Na namkata hata na niliu, napiga kaoshi. Napiga kaoshi, nashusha mabega. Oyo ile ile yani. Analetea mimi dharau blaza.
Wewe. Wewe umevuta bangi?
Mimi sijavuta bangi. Umeona bwana? Sijavuta bangi. Na hata nilivyokaa sijamchokoza mtu. Au vipi? Tumekaa tunapiga stori mbili tatu. Kwamba kimeenda kimerudi. Tena stori zenyewe za mpira. Umeona bwana? Stori za mpira na shanga mtu anakurupuka na niita mimi mfupi.
Nani kakuita mfupi?
Sijai ananiita mimi mfupi. Analetea dharau mtoto mdogo.
Kwa hiyo umetoka na panga ukamkate J Kaoshi.
Mimi namkata Kaoshi blaza au vipi? Kwa sababu pale wenyewe tumezianzisha kwanza, tumeruka mtu mbili. Au vipi? Tumeruka mtu mbili, mtu mbili, mtu mbili. Mimi kwenye ngumi sipendagi mambo mengi. Nikaona bora nijichekeche. Nimejichekecha sasa hivi nimejikoki naenda kumshusha mabega. Blaza wewe tutakutana kama vipi? Nini?
Wewe machete. Wewe sasa umekuwa machete.
Yaani sio machete hizo dharau blaza, mimi nanitaje mtu mfupi bwana blaza?
Kwa hiyo wewe umekuwa mgogo sasa hivi. Wewe umekuwa mgogo sasa hivi. Wewe nani usiambie ukweli? Wewe mrefu. Wewe mrefu? Wewe usiambie ukweli wewe nani? Wewe mrefu. Yaani unakasirika kuambia mfupi kwani wewe mrefu? Wewe si mfupi wewe? Wewe si mfupi? Mpaka unaenda kukasirika, unakasirika kitu gani?
Hata kama hivyo bwana.
Haya sasa umeenda kushika panga, unaenda kumkata mtu. Ukimuua wewe unaweza kupigana?
Yaani bora iwe hivyo kuliko mimi kuletea dharau bwana blaza.
Wewe unaweza kupigana? Kama unaweza kupigana ndo mwanzo wa kuingia kwenye ringi, unaenda kutengeneza hela. Wenzio wanapigana wanapewa hela kule. Mwakinyo kakataa kupigana kwa sababu ya milioni 67. Si unanielewa? Watu wanapigana kule wanapewa hela nyingi tu. Canelo kapigana zaidi ya milioni 125 zote kaingiza kwa siku moja. Wewe kama unaweza kupigana kwa nusu pande ulingoni? Mpaka unataka uanze kuwatisha tisha watu, unatembea na panga barabarani, kitumbo wazi, mtu wenyewe mfupi, ndevu zimekuchachamaa, unaenda kumpiga, unampiga nani wewe? Wewe ungekuwa unaweza simngepigana ngumi?
Yaani blaza.
Wewe ungekuwa unaweza simngepigana ngumi, kwa nini unaenda kuchukua panga?
Asa ngumi si ndo kama hivyo mimi siziwezi. Wezi nini ngumi?
Kwa nini unachukua panga sasa? Wewe mgogo.
Ah, ngumi tarabu.
Wewe mgogo.
Ngumi tarabu blaza. Mimi namshusha mabega bwana.
Au umefungua bucha siku hizi? Wewe labda nikwambie kitu kimoja. Haya maisha yaone hivi hivi. Haya maisha yana stress, watu wana changamoto zao, watu wanaumwa. Usiwaone watu wanatembea tu, simuone Jay na afya yake vile katakata ukajua labda ni mzima yule. Huwezi jua, huenda lina mapresha, huenda na matatizo ya moyo, huenda na changamoto kibao. Haya inatokea unampiga ngumi moja anakufa. Haya umeenda umemshikia panga kashtuka kafa. Imekuwaje? Haya umemkata mkono mamake kasikia kaanguka kafa. Inakuwaje? Wewe umri huo uende jela na mwanao anamlea nani? Umri huo unaenda jela mwanao anamlea nani? Mbona unakaa unashindwa kufikiria, unawaza vitu vya kipumbavu? Wewe kuitwa mfupi ndio unaenda kuchukua panga? Wewe mrefu. Haya wewe Hashim Tolu. Tukuita Hashim Tolu. Wewe Hashim Tolu. Au unasemaje? Ah, tuambie sasa wewe Mingoko, tukuite Mingoko.
Haina noma blaza.
Haina noma vipi wewe ni pimbi tu. Yaani ukweli utabakia kwa ukweli, wewe mfupi.
Baridi.
Unakaa unaanza kubishana bishana vitu vya ajabu, unashika panga ukapigana na watu. Wewe nani bwana mpaka ukapigana na watu? Wewe nani mpaka ukapigana na watu? Aya, kwa muonekano wako tu haraka haraka hujaonekana mwizi. Aya, kama inatokea watu wanakuita mwizi hawajakuwa.
Asa bro.
Kama inaonekana watu, hebu jiangalie wewe, hebu jiangalie wewe, uko sawa? Hebu jiangalie wewe.
Mimi siko sawa, siko sawa ndio. Siko sawa nilipotoka nyumbani nilipokifuazi nimeshika panga nakimbia watu wanaweza kaniitia mwizi au vipi? Siko sawa. Lakini mimi yote nafanya kwa kutokana na vipi blaza? Mimi sipendi dharau. Pale
Na hiyo sio dharau, hiyo umeambiwa ukweli, wewe mfupi. Unakataa nini? Unakataa nini? Ah, nipige mimi lopanga lako, nipige wewe mfupi. Piga hapa. Wewe unajua kupiga watu mapanga? Piga hapa. Wewe mfupi. Unaleta mambo ya kishenzi.
Sasa mbona kama blaza nao unaanza kushirikiana naye sasa?
Kevo, wewe unachotakiwa kukaa ni hivi.
Eh?
Kwanza lazima uelewe mitaa inasemaje. Ielewe mitaa. Msikae mkaanza kubishana vitu vikipumbavu, msikae tafuteni shughuli za kufanya. Mimi naamini kama ukiwa na shughuli ya kufanya uwezi ukakaa ukagombana gombana na mtu kisa kukuita mfupi. Hiyo yote kwa sababu huna mishi ya kufanya. Tafuta mishe, jikite sehemu moja, mambo yanakuwa sawa. Wewe unakaa unaenda kugombana na mtu kisa amekuita mfupi, wewe mrefu. Ah, nikuita Shimtolu.
Sikia.
Sikia baridi.
Nikuita Shimtoru.
Baridi, baridi blaza, au vipi?
Acha mambo ya kishenzi bwana wewe.
Baridi blaza, mimi si nilikuwa naenda kumkata mtu vesti au vipi? Wewe si umenizuia, umenielekeza ndombolo zako, nimekuelewa. Mimi narudi nyumbani. Narudi nyumbani kwa heshima yako.
Sio kwa heshima yangu, ogopa serikali, sio heshima yangu.
Blaza, hapana.
Wewe nenda sasa hivi, nenda, nenda.
Yaani ujamaa shari unaniambiaje naogopa serikali?
Nenda, nenda sasa hivi.
Mimi namkata mimi.
Nenda, nenda sasa.
Blaza, mimi naenda nyumbani au vipi boss?
Nenda kamkate mtu.
Nini?
Wewe unajua kukata tu mikono?
Aha.
Nenda alafu ndo utajua hii serikali inaona waioni. Wewe unakasirika kuitwa mfupi, wewe mrefu.
Baridi tondoke blaza.
Wewe mrefu mpaka ukasirike. Acha mambo ya kishenzi bwana wewe.
Tondoke. Tondoke baridi.
Mpumbavu wa akili na mwili. Yaani wewe mfupi unakasirika kuitwa mfupi. Kama kweli wewe kidume kamkate mtu mikono. Wewe unaweza kumkata mtu mikono? Kamkate mtu mikono.
Baridi tondoke, tondoke.
Unaleta mambo ya kishenzi bwana. Sitembei mtu aloshika panga mimi. Unataka nionekana mimi punguani kama wewe? Shenzi wewe. Mtu wenyewe mfupi, mwili una ndevu tu. Unaleta mambo ya kishenzi hapa. Wewe unakasirika kuitwa mfupi. Wewe ni mfupi tu. Shenzi wa tabia.